Harmonize anazidi kutamba huku na kule, unajua da kama design fulani hivyo, watu wengi sana wanazungumza na kusema ya kwamba Harmonize kweli anajitambishia, anajiona kabisa kwamba yes, amekaa ile sehemu ambayo watu wengi sana walikuwa wanahitaji yeye akae, kwamba kushikilia trending headline, kuzungumziwa sana. Na sasa hivi ameweza kutuandikia kitu katika akaunti yake ya IG, alafu pia vile vile akaweza kuposti kuhusiana na IBRAH, ndio maana anazidi kutamba, alafu anazidi sasa kuonyesha kabisa kwamba upinzani kati ya lebo yake ya Konde Music Worldwide pamoja na Wasafi Classic Baby ni upinzani ambao unazidi kukua kwa kasi kadri ambavyo siku zinazidi kuongezeka, yani leo, kesho na kesho kutwa. Harmonize amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hicho ambacho ameweza kutupostia kwenye akaunti yake ya IG ambacho kinamzungumzia msanii wake wa kwanza kumsaini katika lebo ya Konde Music Worldwide ambaye ni IBRAH, moja pia kati ya mtu fulani hivi ambaye huwa anampa sana mashavu, huwa anampa sana ule ukubwa, yani kama ile heshima fulani hivi, kama mheshimiwa fulani, kwa sababu anaamini kabisa ya kwamba yeye ni moja pia kati ya msanii ambaye ni new school kwanza na anafanya vitu vizuri sana katika industry nzima ya mziki. Watu sasa wanazungumza, watu wanadis vile ambavyo wao wanadis kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza Harmonize. Mi bado hata sijakusogezea hicho ambacho ameweza kukizungumza Harmonize, lakini baadhi ya watu walidondoka na comment zao za kutosha, kila mtu akazungumza cha kwake, lakini bado still kwa saidi nyingine ya pili watu wakaanza kudisi. Ameweza kuongea kitu ambacho kimewacha watu wengi wazi midomo, na watu wengi sana wakasema hivi, ni kweli, ni kweli kwamba hichi kitu alichokizungumza Harmonize kina uhalisia ndani yake? Is it really? Sasa Harmonize ameweza kuzungumza na kuandika haya hapa ambayo mimi nataka sasa nikusogezee kutoka katika akaunti yake ya IG. Akaweza kuanza kuposti ka video clip ambacho kilikuwa kina count down viewers, yani kilikuwa kina count down viewers kuanzia viewers wa kwanza mpaka hapo ambapo wameishia. Alafu akaandika haya hapa yafuatayo. Mimi nataka nikunukulia aliyoandika, alafu tutarudi nikwambie ni kwa nini ameposti hicho clip video, ni kwa nini amezungumza hivyo, nyimbo yenyewe ni nyimbo ambayo inamhusu nani, na all that ambacho amekizungumza kuhusiana tu na hiyo clip video ambayo ameidondosha kutoka kwenye account ya IG Harmonize TZ. Na kunukulia kama ifuatavyo: happy 8 point million hashtag one night stand, unaona eh? Alafu akaweka vimoji sasa vile vya yani vya kucelebrate vile, sijui mabaluni manini mabaruti, alafu akaandika congrats big bro, akaandika IBRAH TZ. Najua wajua nami nakujuza, tangu mwaka uanze mpaka sasa hakuna collaboration yoyote ile, narudia yeyote, nchi hii ya mzee Magufuli iliyofikisha watazamaji milioni 8. Kama ipo basi nikumbushe. Fact is a best collaboration 2020. Alafu akaweka vimoji sasa kuzidi kucelebrate manyota, mamwezi, mabaluni. You made it bro, IBRAH TZ, love to my G at Hansiskana. Alafu akaweka vimoji vya capture, alafu for blessing this movie capture, alafu akaweka kwamba ni under, yani hawaruhusiwi wale watu ambao wako under 18, kuanzia above ndo wanaruhusiwa kuwatch the movie. Unaona kwamba maelekezo yamezingatiwa kabisa kwamba wote waliotazama, viewers wote walikuwa ni kuanzia miaka 18 kwenda juu. We are ready for the next capture, King of New School. Hii ikimaanisha kabisa kwamba haya yote aliyozungumza ameelekeza kwa IBRAH, na haya yote ambayo amezungumza sasa tumeshaelewa kile ambacho nilikuwa nahitaji kukueleza kwamba amempa sharuti za kutosha IBRAH kulingana na ile collaboration ambayo walifanya yeye pamoja na IBRAH katika wimbo One Night Stand. Lakini pia vile vile kuna kitu ambacho amekizungumza akasema kwa Tanzania, kwa sababu kuna watu wanachanganya. Amesema kwa Tanzania, yani kwa hapa Bongo Flava hakuna collaboration ambayo imewahi kufanyika ikafikisha viewers milioni 8. Of course kwa wakati Harmonize anaweza kutoa hii record na anazungumza, unaweza ukapita sasa hivi katika YouTube channel ukaangalia hii video katika akaunti ya IBRAH, utakuta kabisa kwamba tayari imeshaongezeka viewers almost sasa hivi inakimbilia milioni 9, kwa sababu inaonyesha kabisa ni milioni 9. So ni milioni 9 na ushare, kwa sababu almost kila baada ya sekunde watu wanazidi kuitazama, inazidi ku be recommended na vitu vingine vinazidi kuhappen. Na ni kweli kabisa kwa collaboration ambazo zimefanyika kitanzania, ukifuatilia katika YouTube channel kuna collaborations zimefanywa hapa kibongobongo kwenye lebo ya WCB pia, lakini ukiangalia tu kiuhalisia na wasanii wengine wengi ambao wamefanya collabo, lakini bado still haijafikisha viewers kama Ilivyofikisha ili song na hii video ya One Night Stand ya Harmonize pamoja na IBRAAH. Kuna watu wengi sana sasa wakaanza kudis kwenye mitandao ya kijamii kulingana na fact aliyoitoa Harmonize kwa kujiamini, kwa kusema kwamba kama ipo basi watu waseme. Watu wakaweza kusema Te Amo ya Rayvanny, yani kwamba ile ni collaboration ambayo pia imefikisha viewers wengi sana, almost milioni 13. Lakini the fact ni kwamba ile collaboration ya Rayvanny haijafanyika kibongo bongo, yani ile collaboration ni mix of collaboration, kwamba msanii mwingine hajatoka ndani ya bongo. Alichokimaanisha Harmonize yeye aliweza kumaanisha ya kwamba ile collaboration imefanyika na wasanii wa hapa Kitanzania, ndio maana akasema chini ya nchi inayosimamiwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ndivyo ambavyo yeye amezungumza, kwa sababu inaonyesha uhalisia kabisa kuna collaboration ambayo imetoka hapa kibongobongo, imefanyika na wasanii hapa kibongobongo na ikaweza kuhit kinamna hii hapa, hakuna. Ndio maana amejiamini akaweza kuweka in public kabisa, akaandika na akaweza kabisa kuwapa watu uhuru, akasema kabisa kwamba kama unajua ipo basi dondoka, sema kama ipo collaboration. Na tumeona hata kulingana na facts za upande wa pili, ukitazama tu ile kiuhalisia, hakuna collaboration yoyote ambayo imefanywa hapa kibongobongo na wasanii hapa kibongobongo ikaweza kufikisha viewers au ambao wameweza kufikisha sasa hivi katika YouTube channel kama ilivyo hii ngoma ya One Night Stand. Yeye ndivyo amezungumza jamani. Harmonize amezidi kumpa big up nyingi sana moja kati ya msanii wake IBRAAH TZ, na akiamini kabisa kwamba ndiye king of new school, nani tena mwingine? Yeye ndivyo ambavyo anaamini. Kwani tutamtafuta, lakini still bado huyu ndiye anabaki kuwa king of new school. Anazidi kufanya vitu vizuri, tumeona anazidi kukimbiza katika industry ya music, na yeye amezungumza, wanazidi kufurahia kufikisha viewers kwa wao ni milioni 8, lakini kwa si ambao tumeendelea kuifuatilia vizuri, almost sasa hivi imefikisha milioni 9 viewers, na watu wengi sana wanazungumza kwa sababu mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo watu wanazidi almost sasa hivi inakaribia kufikisha milioni 9 viewers, na watu wengi sasa wanazidi kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Harmonize, na wameandika comment zao tofauti tofauti, lakini Harmonize ameshazungumza akasema kabisa kwamba kwa hapa Kitanzania KTZ hakuna, akiwa anajiaminisha kabisa kwamba hakuna, yani katika hii nchi ya mzee Magufuli hakuna collaboration yoyote ambayo imerudiwa kutazamwa na watazamaji milioni 8, na yeye mwenyewe amesema kabisa anarudia kwa sababu yuko sure na kile ambacho anakizungumza. Sasa unajua, huwa Harmonize always akizungumza kitu huwa tunatarajiaga comments za aina mbalimbali, comments za mitazamo mbalimbali, lakini comment ya Triple E imekuwa ni ya mtazamo wa kitofauti sasa hivi, maana watu sasa walikuwa wana comment mambo ni moto, maemoji ya fire fire fire. Ukiangalia almost comments zote ambazo Harmonize amepokea katika akaunti yake ya IG baada ya kutupostia hiyo post ya clip video ya ile song ya One Night Stand ambayo amefanya na IBRAAH, ukiangalia comments zote 1516 utaona kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo katika hizo comment hakuna comment ambayo hata moja imemwendea kombo, tuseme imeenda vibaya, ama basi imetokea mtu akaweza kucomment kitu ambacho hakina uhalisia. Wote wamekubali na kusema kabisa kwamba it's really ngoma tamu sana. Ila sasa alitokea mwanazengo mmoja sasa mwanasia pawaja akaweza kucomment na kudea kwamba ni kweli kabisa, akasema tembo is tembo, tunajua hilo, afadhali nyie ambao hamkopi na kupesti. Hii ikiwa pia ni moja pia kati ya comment ambayo kiukweli imetuacha midomo wazi, means kwamba kuna watu wengi sana wanaamini yale ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ambako hapa tutamuhusisha Tanasha Donna Oketch, tutamuhusisha ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz. So hiki ni kama kionjo tu ama ni moja pia kati ya kitu ambacho nakueleza kulingana na comment za wanazengo waja walivyoweza kucomment kwamba kumbe hiki kimefanyika ni really, hamna mambo ya kupesti wala kukopi, ni really. Lakini kwa upande wa pili sasa, afadhali wao ambao hawana hiyo copy and paste, wao wako really. Kwa hiyo wamepata congratulation kwa namna moja ama nyingine, ikionyesha kabisa kwamba Harmonize still bado watu wanamkubali. Watu wamecomment maemoji ya makopa, maemoji ya fire, maemoji ya kupiga makofi, maemoji ya hapa ni kazi tu, never give Up. Watu wengine wakazungumza mengi sana mengi sana na wakazungumza mambo mengi, lakini watu wengine sasa wakaweza kujichanganya na remix ambazo ni za wasanii wengine kutoka nje. Wameweza kubase katika collaboration ambazo zimetoka nje, lakini Harmonize yeye alibase katika collaboration ambayo imefanyika hapa kibongobongo na ikaweza kufikisha hao viewers ambao yeye amewasema, na ni kweli tumeona na ni zaidi hata ya viewers milioni 8, kwa sababu sasa hivi wanakimbiza. Ukienda ukitazama vizuri utaona tu kwamba sasa hivi wanazidi kupanda kadri siku zinavyoongezeka. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba maybe baada ya hii siku ama baada ya kesho tutaona kabisa kwamba wamefikisha tayari milioni 9 viewers katika hiyo ngoma ya One Night Stand. Of course mimi nimekudondoshea matambo ya Harmonize, nimekudondoshea jinsi ambavyo anajikubali, jinsi ambavyo anamkubali IBRAAH, jinsi ambavyo anakubali kabisa kwamba alichokifanya yeye ndiye amefanya vitu vya kitofauti kuliko wengine, na ndio collaboration ya pekee sana kutoka Tanzania. Amemaanisha Tanzania. Collaboration ziko nyingi, lakini collaboration nyingine unakuta zimetoka nje, yani kwamba wasanii unakuta mmoja labda ni wa Kenya, mwingine wa Tanzania, ama mwingine ni wa sehemu fulani, mwingine wa Tanzania. Yeye amemaanisha wasanii wote ambao wanatoka hapa kibongobongo na wakafanya collaboration na collaboration ikafanya vizuri kama ilivyokuwa sasa hivi, na tunazungumzia new school mwanamuziki ambaye still bado ni upcoming kama IBRAAH ambaye amesainiwa katika lebo ya Konde Music Worldwide. Of course shoutouts nyingi sana zinadondoshwa kwa wale wote ambao wanaendelea kutusikiliza. Subscribe, turn on notification. Mimi ni Titi na wako wania na nazidi kuhabarisha kama hivyo hapo, alafu kumbuka Bongo Touch always is the best.